Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Ndugu wanahabari, kwa leo kikao chetu cha baraza tumehitimisha kwa robo hii ya pili ya mwaka 2021 2022. Lakini katika utekelezaji wetu wa hii robo, makubwa zaidi ambayo yalijitokeza ni pamoja na ujenzi wa madarasa ambayo tulitumia takriban miezi miwili kutokana na fedha tulizozipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo zilikuwa ni maarufu kwa jina la Uviko 19. Sisi kwenye hizo fedha tuliweza kupata madarasa 34. Madarasa 30 yalienda zaidi kwenye shule za sekondari na madarasa 4 kwa hizi shule zinazoitwa shikizi. Hivi ninavyoongea leo, baada ya kumaliza hii robo ya pili, madarasa yote yale yamekamilika, na sisi kama baraza la madiwani tumekagua, lakini pia kamati mbalimbali zikiwepo kamati za siasa za wilaya na mkoa za Chama cha Mapinduzi, nao wamepitia hiyo miradi na kujiridhisha kwamba vimefanyika kwa kiwango kikubwa, kwa maana ya kwamba value for money haikuwa shida tena hata kwa yule ambaye sio mtaalamu wa ufundi wa ujenzi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana serikali yetu kupitia rais wetu kwa namna ilivyobuni hilo zoezi baada ya kuzipata zile fedha, limetukimbiza spidi kubwa sana ambayo pengine tungetumia huenda miaka 10 au zaidi kufikia kile kiwango ambacho tumeweza kuyapata hayo madarasa kwa nchi nzima. Kwa hiyo nitoe shukrani sana na niseme Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Rais, awe na afya njema katika utekelezaji wa haya majukumu kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Tanzania. Lakini yako mengine ambayo tumeyagusia pia upande wa afya, niseme kwa Kigamboni mpaka sasa kuna vituo vya afya viwili vinavyoendelea kujengwa, ikiwemo na kata ya Kisarawe tu Chekeni Mwasonga, lakini pia na kata ya Pemba Mnazi eneo la Tundwi Songani. Ukiangalia kwa jinsi ilivyo manispaa yetu, yani ni karibia kila kata, ukiacha kata moja ya Tungi, zote zina vituo vya afya na zahanati, na maeneo mengine utakuta vituo vya afya sasa vinaelekea kuwa viwili, zikiwepo na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwezeshaji mkubwa huu wa kutoka serikali kuu, lakini pia na vyanzo vyetu vya fedha za ndani kwa namna ambavyo pia tunazipata kwa bajeti yetu, lakini tunazisimamia kwa uhakika ili kuweza kuhakikisha kuwa asilimia tuliopewa kwa mujibu wa taratibu wa asilimia 60 kupeleka kwenye maendeleo, tunalitekeleza hilo kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Kigamboni.